Karibu Tuzo Online.
Watakopata tiketi hizi basi wanakuja uwanjani. Lengo si kugawa tu ionekane kwamba tiketi zimegaiwa, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba kama sio 100% yatakayopewa tiketi hizi, basi asilimia sio chini ya 98 wote waweze kufika uwanjani. Na kama nilivyosema hapo awali, tunajua na tunafahamu na kutokana na historia za huko nyuma, wanaokuja uwanjani sio tu watu wa Dar es Salaam, watu pia kutoka mikoani wanafika kwa ajili ya kuja kuangalia mechi. Lakini mtu wa Mwanza hawezi kuja Dar es Salaam siku 4 kabla ya mchezo. Mara nyingi wanafika siku moja kabla, au wengine wanafika siku hiyo hiyo. Na hii ni jambo la kawaida tu, kwa sababu wanatumia gharama. Kwa wanapopanga safari zao wanazipanga katika mazingira ambayo itawapunguzia gharama nyingi za kuishi Dar es Salaam. Kwa kuna ambao wanafika hapa asubuhi, kuna ambao wanafika mchana, lakini lengo lao ni kwenda uwanjani na baada ya hapo kuanza safari yao ya kurudi. Je, hawa nao tunawazingatia namna gani? Tena katika hali ya kawaida, katika fikra za kawaida unaweza ukasema hawa ndio wamejitoa zaidi, kwa sababu wamesafiri masafa wakuja kuisapoti timu yao. Kwa hiyo itakuwa sio jambo la kiungwana kuwaacha nje ya mpango huu. Kwa uongozi umekaa na kutafakari sana kuona ni namna gani nzuri zaidi ambayo itakuwa inaleta usawa, inaleta unasema ile uhalali pia wa zoezi hili, lakini na ule usawa kuhakikisha kwamba wanayanga wote ambao wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya kusapoti timu yao, kushangilia timu yao, wanapewa haki sawa katika upatikanaji wa tiketi hizi. Tunao makundi mbalimbali, tungeweza kutumia makundi hayo, lakini tukasema, viongozi wakatafakari wakasema hii ni mechi ya fainali, basi tiketi hizi ziende likajibu au likakidhi ile haja yake ya kutolewa kwamba watu wafike uwanjani, waingie, wasupport timu yao. Kama ambavyo mmefuatilia kwenye vyombo vya habari na baadhi ya waandishi tulikuwa nanyi siku mbili hizi tatu hapa nyuma, tumekuwa tukitembelea kwenye baadhi ya vyuo mbalimbali kwenda kuweka hamasa na kuwapa zawadi kidogo kupitia tiketi hizi. Niseme tu ni kiwango kidogo sana tiketi ambayo tumezitoa huko, na alikuwa ni kwa lengo mahususi pia. Kwa hiyo kwa sasa uongozi au tuseme mchakato ule umesimama na uongozi utatoa taarifa rasmi namna gani nzuri zaidi ambapo ya kugawa tiketi hizi, lakini ni namna ambayo itazingatia mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza au matatu. Jambo la kwanza ni kwamba atakayepewa tiketi basi anaingia uwanjani. Sisi tunafahamu sio watu wote wanaweza kuwa na mlengo sawa sawa. Unaweza kumpa mtu tiketi leo asije uwanjani, aidha akapata dharura, lakini tiketi tayari anayo. Kwa mwisho wa siku mkawa mmegawa tiketi, lakini ukifika uwanjani watu ni wachache au kuna magepu. Lakini kuna miongoni mwetu sio waaminifu sana. Hapa tunazungumzia pia kutokana na uzoefu. Mtu anaweza akapata tiketi akamwe auze tiketi akageuza kuwa ni nini? Ni biashara. Kwa hiyo mfumo ambao uongozi utakuja nao utazingatia kwamba asilimia kama sio 100 basi 99 ya watu wote atakaopewa tiketi ile ataingia uwanjani na kwenda kusupport club. Lakini mfumo ambao pia utakuwa ni wa haki na usawa kwa mashabiki wote wa klabu ya Yanga, wa Dar es Salaam na wa mikoani ambao watakuja kwa ajili ya kuangalia mchezo huo. Lakini utaratibu ambao pia hautakuwa na usumbufu, hautachukua muda mwingi wa uongozi kwenye kushughulikia swala la ugawaji wa tiketi. Nyie mnafahamu kwamba mchezo huu ni mkubwa, unatakiwa kuna mambo mengi ya kuwashughulikia. Lakini niwaambie ndugu zangu, ukikabidhiwa wewe sasa hivi hapa tiketi 40,000 ukaambiwa ukazigae, utafute utaratibu wa kugawa, unaweza ukaingia wewe.
Unaweza ukaamua tu bwana nende pale Kariakoo pale afu nizirushe tu juu niondoke zangu, kila mtu aokote aondoke. Sio jambo rahisi sana. Sio jambo rahisi. Kwa hiyo management itakuja na mpango ambao hautakuwa utatumia muda mwingi na nguvu nyingi za uongozi, japo just kwa ajili ya kugawa hizi tiketi.
Kubwa ya kihistoria, tuna mambo matano ya kuwaeleza. Mambo makubwa matano ya kuwaeleza. Jambo la kwanza la msingi ni kuhusu tiketi ambazo zimetolewa na zimekuwa zikiendelea kutolewa na viongozi wa serikali, makampuni, mataasisi na wadau mbalimbali kwa ajili ya Watanzania kupata nafasi ya kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumapili kushuhudia mchezo wa fainali ya CAF Young Africans tutapocheza na Usma kutoka Algeria. Niwakumbushe mchezo huu utapigwa saa 10 kamili jioni. Sasa hapa nimeongozana na mkurugenzi wa matawi na wanachama ndugu yangu Haji Mfikiwa, na wa kipekee kabisa yeye tumempa kijiti cha kutuelezea na kutupa utaratibu rasmi wa uongozi wa Young Africans kuhusu tiketi hizi ambazo zimetolewa na viongozi na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanakwenda Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Ndugu yangu Haji, karibu, uwanja ni wa kwako. Naamini Watanzania wametulia saa hizi wanakusikiliza, wapate kujua utaratibu ulivyo na wawe tayari kwa ajili ya mchezo huu wa fainali siku ya Jumapili. Karibu. Hii usishike watu hapa.
Asante msemaji wetu. Karibuni mabibi na mabwana katika mkutano wetu huu wa wanahabari. Kwanza niwashukuru kwa kuendelea kutupa support kila mara ambapo tunawahitaji kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na Watanzania na Wanayanga popote pale walipo. Kama alivyosema afisa habari wetu, tuna mambo kadha wa kadha ya kuyaeleza hapa, lakini tukianza na jambo kwa wakati huu ni muhimu na mahususi kuhusiana na mchakato au zoezi zima la ticket ambazo kuanzia serikali na wadau mbalimbali wamezitoa kwa ajili ya mashabiki kuja uwanjani siku hiyo. Kwanza tuwashukuru wote, tukianza na shukrani za kipekee kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha na kufungua njia ambapo alitoa tiketi 5,000 na wadau wengine wakajitokeza kumuunga mkono. Lakini kadri tulivyozidi kuzipokea tiketi hizi na ahadi hizi, kumekuwa na